Hili ni habari njema kwa Watanzania wote. Mara baada ya kinda nyota mwenye umri wa miaka 21, mshambuliaji jezi nambari 24 mgongoni. Huyu ni mshambuliaji kutoka Young Africans, si mwingine ni nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Clement Francis Mzize. Baada ya kufanya vizuri katika msimu uliopita, lakini msimu huu pia akiwa na mwendelezo mzuri wa kufanya vitu vikubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, ameonekana kuanza kusumbua vichwa vya vilabu mbalimbali barani Afrika. Lakini kitu cha kushangaza, cha kufurahisha zaidi ni yeye kuanza kusumbua vichwa vya vilabu vyenye hadhi ya nyota tano barani Afrika. Hivi ni vilabu vikubwa vyenye historia kubwa sana katika bara hili la Afrika. Barua unayoiona kwa sasa ni barua ya timu ya Kaizer Chiefs yenye maskani yake katika nchi ya Afrika Kusini. Kaizer Chiefs nao wameonesha interest ya kumhitaji Clement Mzize. Barua hii kwa juu inasoma kwamba CEO au mtendaji mkuu wa klabu hii ya Kaizer Chiefs pamoja na kocha wameridhishwa na kiwango cha Clement Mzize. Hiki unachokiona ni barua ya Wydad ya Casablanca pale Morocco. Wao nao wanamhitaji Clement Francis Mzize ili kwenda kuwa mchezaji wao mpya katika kikosi hicho kinachonolewa na kocha raia wa Afrika Kusini Rulani Mokwena. Naye ameweka dau kubwa kweli kweli kuhakikisha wanampata Clement Francis Mzize. Kwenye barua hii inaonyesha kwamba wanamhitaji kwa dola 200, dola 200 ambayo ni sawa na milioni 500. Ndicho kiasi ambacho wao wameweka mezani kwa ajili ya kumhitaji Clement Francis Mzize. Hii ni bahati, tunaweza tukasema hivyo. Kama si bahati ni nini?